Polisi waliwaandama hadi mtaa huu wa Madaraka. Walipoona maji yamewazidia unga, waliacha barabara wakaingia kwenye eneo hili lenye vichaka. Hata hivyo, juhudi za kuwafyatulia polisi risasi pamoja na mbio zao za miguuni ponye hazikufua dafu hata kidogo. Walimiminiwa risasi na wakaaga dunia papo hapo.
Tukapata bunduki aina ya AK-47 na risasi 31 na bulletproof jackets ambao wanatumia na number plates za bandia.
Kulingana na walioshuhudia ufyatulianaji huo wa risasi, mzee mmoja miongoni mwa waliouawa hakuwa mwizi, bali alikuwa akitafuta riziki yake mahala hapo pa mauaji.
Kwa bahati mzuri mimi ngaingia kwa mtaro. Saa hiyo hiyo mzee aliingiana na hiyo waizi akapigwa risasi.
Ilivyo desturi, mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Mzee huyu alikuwa katika harakati za kutafuta riziki. Bahati mbaya risasi ikamuua. Wakati polisi walikuwa wakifyatua risasi, muuzaji mmoja wa bidhaa za dukani naye alijeruhiwa.
Na kuna kijana mmoja wangu amepigwa risasi kwa kichwa hapa juu na limeweza kuingia ndani, sasa ako kwa hospitali.
Mauaji haya yanajiri wakati mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa yumo humu nchini kufanya uchunguzi kuhusu jinsi polisi wanatekeleza mauaji ya kiholela dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. John Juma, KTN Leo.